Tunafanya kwa mashirikiano na wenzetu TAKUKURU. Tumetiliana mkataba wa mashirikiano kati ya TAKUKURU na ZAECA ili tuweze kupambana kwa pamoja. Nguvu za pamoja zitasaidia sana kuondosha au pengine kupunguza kiasi kubwa tatizo hili la rushwa na uhujumu uchumi nchini. Kwa hivyo, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ni taasisi iliyopewa dhamana hapa Zanzibar kuhakikisha kwamba wanafanya kila njia kwa kushirikiana bila shaka na wananchi. Hawawezi peke yao kufanya jambo hilo na taasisi nyingine katika mapambano dhidi ya rushwa. Julai 11 kila mwaka, ambayo kesho kutwa tunatarajia kuadhimisha, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kuadhimisha siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Lengo kuu la kuadhimisha siku hii ni kutoa fursa kwa nchi wanachama kutafakari mafanikio na changamoto za utekelezaji wa mkataba huu na hatua zinazochukuliwa na wahusika mbalimbali katika nchi zao za Afrika na za kuzuia na kupambana na rushwa. Tafakari hizo ambazo zinajikita katika kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka husika na inasaidia kuweka mikakati endelevu ya kukabili tatizo la rushwa kupitia maoni na uzoefu wa wahusika hao. Maadhimisho haya huwa yana kauli mbiu au mada kuu ya kujadiliwa na wahusika wa ndani wa nchi pamoja na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kwa jumla. Na mwaka huu, mwaka 2024, ujumbe ni mifumo madhubuti ya ulinzi wa mtoa taarifa, nyenzo muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Matarajio yetu kutokana na kauli mbiu hii itakuwa ni chachu ya upatikanaji wa mazingira mazuri ya kuwalinda watoa taarifa ili lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi liweze kufikiwa. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho haya ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika yalitanguliwa na shughuli mbalimbali ambazo zilifanyika Unguja na Pemba, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu, kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi katika maeneo mbalimbali, kutumia vyombo vyetu vya habari na kutupitia katika shehia mbalimbali. Vile vile kulikuwa na bonanza la michezo la mpira miguu ili kuwashirikisha wana michezo kudhibiti rushwa katika tasnia ya michezo na matembezi ya amani yaliyowahusisha watumishi wa ZAECA, vijana wa skauti na klabu wapinga rushwa kutoka vyuo vikuu vya skuli na sekondari.
Kama mnafuatilia ndugu waandishi wa habari, mwaka jana mwezi wa 7 Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alisaini na kuridhia kutumika kwa sheria mpya ya mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar. Sasa ukiangalia sheria hii mpya imeweza kuongeza vitu vingi vizuri. Miongoni mwa hayo ni pamoja na adhabu, lakini pia kuna makosa mbalimbali mapya yameingizwa. Lakini kizuri zaidi kile ambacho uliuliza swali, ambapo kupitia sheria hii ukiangalia kifungu cha 98 kimetoa sasa uwezo wa mamlaka na serikali kumlinda mtoa taarifa, ambapo mtu yoyote ambaye atashirikiana na ZAECA kwa kutoa taarifa yake kwa lengo la kuchukuliwa hatua, basi ZAECA itamlinda kwa hali yoyote.